Gilly Bonny Online TV.
Lunyasi kama wanavyojiita kwa jina la utani, wamekuwa na mazoea kuwa na washambuliaji wa daraja la juu sana. Tunaona mpaka sasa hivi Jean Baleke, Moses Phiri anaingia Onana, lakini pia John Raphael Bocco, Habibu Kyombo, vyuma vitano hivi kwenye eneo la ushambulizi, eneo ambalo msimu ulisha alikuwa tatizo. Simba ndo akafunga magoli mengi kuliko klabu yoyote, si ndivyo? Na pia Simba imetoa mfungaji bora namba 2 au mfungaji bora pacha pamoja na Mayele, wote kwa pamoja kabisa, ambao wameoana na Mayele.
Hamna namba mbili, ni mfungaji bora. Unasema tu wametoa mfungaji bora basi. Mayele mfungaji bora, huyu mfungaji bora.
Ukitizama hili eneo sasa, kuna wachezaji kigeni watatu lakini pia kuna wachezaji wazao wawili. Eneo hili linakwenda kuwa na ushindani wakiungana, nini ambacho nakiona kwa kocha Robertinho kuelekea msimu unaokuja?
Kwanza ushindani ndio mzuri sana. Ushindani unafanya wachezaji wapambane zaidi. Mimi nakumbuka mtu mmoja anaitwa, kama unakumbuka, ilikuwa Kagere na mchezaji mmoja kutoka Rwanda, jina kidogo limenitoka, Tuyisenge, wakiwa Gor Mahia. Niliwahi kumuuliza Dylan, bana vipi hawa, kwa nini unawapanga? Akasema hawa bwana wanagombania namba timu ya taifa. Kwa na mimi nawapanga hapa ili kila mmoja apambane kufunga, ule ushindani wao mimi unanifaidisha. Kwa sababu wanagombea timu ya taifa ya Rwanda na mimi hapa namba wana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hamna mtu anayemweka nje, nawapanga wote, kila mtu ampe pasi mwenzake, kila mmoja afunge. Kwanza watafutie nafasi ya kuingia kubaki timu ya taifa, lakini kila mmoja ajihakikishie namba kwenye kikosi changu. Kwa hiyo inawezekana unapokuwa unawashindanisha watu wenye uwezo mkubwa pia, kuna ile ari ya kila mmoja kutaka kumshinda mwenzake au kufanya vizuri zaidi ya mwenzake na kumuonyesha kocha mimi ni bora, na mwisho inakwenda kuwa matunda kwenye kikosi. Ingawa pia umemtaja Bibu Kyombo, story hizo zisikia Bibi Kyombo kama anaenda Singida, au hii yenyewe hamjaisikia? Za chini.
Alisema thank you zimeisha au kwa mkopo?
Nimesikia mimi Bibu Kyombo kwamba atakwenda ndo za chini. Kuna alikuwepo ile ndugu yetu hapa za chini.
Anasema kwamba za ndani. Anakwenda wapi Kyombo?
Nimesikia anakwenda Singida kule ndio nimesikia.
Anarudi kule kule ambako alitakiwa kwenda mara ya kwanza.
Sasa labda tumzungumzie tu kwa sababu hajaenda, tumzungumzie, lakini inawezekana akabaki. Lakini kama akibaki kwa Kyombo, mimi naamini anatakiwa kubadilika, asiwe Kyombo alikuwa msimu uliopita. Kwa kweli hakuonyesha kile alichotakiwa, hata katika nafasi alizopewa hakuzitumia vizuri. Hazikuwa nyingi za kutosha kwa sababu pressure ya Simba kutaka kufanya vizuri ilikuwa kubwa, lakini kama atabaki Simba basi ana kazi kubwa ya kufanya. Lakini kama ataondoka kupitia za chini kama za yule bwana akaenda zake Singida, basi kweli pia anatakiwa approve kuonyesha kwamba nafasi aliyepata akiwa Simba huenda kuitumia, lakini uwezo wake anao, anaweza kaonyesha akiwa Singida Fountain Gate. Singida Fountain Jina refu sana.
Gate FC.
Na hapo hapo wanamsema watu wanamtazama Onana, wanasema Onana ni top scorer wa ligi ya Rwanda, ni raia wa Cameroon, taifa kubwa, ana umri mzuri, miaka inayoonekana, lakini wanasema kwa ushindani wa ligi yetu anaweza kuja kustruggle kidogo kwenye nafasi moja kwa moja ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba, ingawa umetaja neno ushindani lazima uwepo. Wengine wanasema kabisa kwa utani huu ni Sapong mwingine amekuja upande wa kwenye ligi yetu. Ukitazama ushindani wa ligi ya Tanzania ni kweli mchezaji wa daraja la Onana anaweza akakutana na hiyo kasumba ya kuzoea ligi kama ulivyomzungumza beki wa CHAN.
Inategemea na yeye mwenyewe atakujaje. Kusema kwamba ligi ya Rwanda mtu atakuja ata struggle, so hiyo itakuwa sio kipimo sahihi. Nilisema hata nafikiri jana kwenye mahojiano na Global Radio. Kuna wachezaji wengi wametoka Rwanda wakafanya vizuri hapa. Usimsahau Haruna Niyonzima, usimsahau marehemu Jean Litman Mafisango. Wako wengi wamekuja wamefanya vizuri. Lakini Mbuyu Twite alikuja na mdogo wake. Mdogo wake kidogo Kabange akaondoka, lakini walifanya vizuri na kaandika rekodi nyingi tu na akasaidia timu, kwa sababu unapomzungumzia Twitter pia ni wakati Yanga ilifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kombe la shirikisho chini ya Hans van der Pluijm, si ndio? Kwa hiyo inawezekana mchezaji mwenyewe pale inakuwa ni swala la mchezaji mwenyewe. Taifa kubwa kwa maana ya Kameruni, mimi huwa siipi kipaumbele sana. Unajua mchezaji anaweza katoka Kigoma ambao tunaamini kuna vipaji vingi au Mwanza asifanye vizuri, si ndio? Alafu mchezaji akatoka Rukwa kwenye mkoa ambao hujulikana kwa vipaji vya mpira na bado kaja akafanya vizuri. Hii ni yeye mchezaji mwenyewe anajituma vipi, anataka vipi, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwa nilivyomuona anacheza Onana, naamini kabisa Simba ana nafasi na atakuwa msaada mkubwa. Sijajua kwa mfumo wa Robertinho. Na bahati nzuri najua advantage wanaoipata Simba, wachezaji wanaosajili sasa hivi ni kocha na yeye yupo. Kocha anajua kikosi cha msimu uliopita kilikuwaje, nyongeza anayotaka kocha au hata kama anapewa kwa kuongezewa, Lakini naamini kimahitaji atakuwa anajua anahitaji nini. Hii ndio advantage wanaipata Simba, tofauti kidogo na Yanga. Kocha atakuja kukikuta kikosi na kuanza nacho baada ya kuwa kimesha sajiliwa. Kwa mimi ninaamini Simba wana advantage na namuona Onana anakwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Uangalie wana lambalamba Azam FC. Watu wanasema kama wako serious vile, lakini wako serious. Unaona nafasi yao kubwa msimu huu kuchukua ubingwa wa ligi kuu kama vile ambavyo wanauota.
Zakazakazi atakasirika. Mimi naita wazee wa nafasi ya tatu. Unajua Azam, unajua wanatufanya tuwe na maswali mengi sana. Nafasi ya tatu kila wakati. Kwa nini? Lakini ukiangalia usajili waliosajili kwa mara nyingine ni mzuri. Sasa sijajua ushindani wao unawashindia wapi. Ukiangalia hata msimu huu wamekutana na kwa Simba nafikiri Azam wamekuwa bora. Wamewatoa kombe la shirikisho kwenye ligi, wamewafunga, ndio timu pekee imewafunga Simba. Wamechukua maana yake pointi 4 kutoka kwa Simba wakiacha pointi 1 tu wakiwaachia. Lakini maana yake walikuwa na huo ubora. Lakini unajiuliza kwa nini? Ukiangalia kwenye idadi ya mabao wameachwa mengi ya kufunga. Ukiangalia kwenye pointi pia wameachwa nyingi. Sasa sijui wanakosa nini. Mimi wakati mwingine paka naanza kuona tatizo la Azam huenda sio wachezaji. Labda huenda ni swala la administration na treatment ile ya kwamba tunataka kufanya nini, labda wanaikosa hiyo morali, kwa sababu ni vigumu kusikia wachezaji wa Simba hawana mshahara wa kutosha, wa Azam kwamba hawajacheleweshwa mshahara au hawana mshahara na kadhalika. Lakini nini kinawafanya washindwe kufanya vizuri? Nafikiri itakuwa ni deni, na wao wachezaji ndio wanapaswa kuiheshimisha klabu yao kwa ili kuonekana kwamba kuwekeza kuna faida kubwa zaidi kuliko kutokuwekeza. Kwa hiyo hili tuwaachie wachezaji, lakini uwe mtihani. Mimi swali kwa viongozi, wanakwama wapi? Rafiki yangu Popat umewahi kumwona anacheza mpira?
Bonge la namba 10, bonge la, nafikiri hata wewe uingii pale.
Mimi sasa sikuwa nikicheza namba 10. Mimi nilikuwa nacheza namba 8, namba 6, lakini namba 9 pia.
Hiyo namba yako yenyewe hiyo.
Kwa hiyo namba 10 akitaka tushindane atanishinda, akija kwenye namba 9 namshinda.
Kwa kweli.
Kabisa ni.
Wala mzee wa ubwabwa, tuseme asante kwa timu yako.
Tupige ubwabwa ya.
Kama una lolote unaweza kuambia mashabiki.
Mashabiki mimi na wasisitizia tu kwamba mpira ni furaha, si ndio? Waendelee kufurahi. Mpira sio, yaani watu wasiugeuze ikawa sasa kama vile ibada. Yaani unajua ibada ni kitu cha lazima. Na hata mtu akisema dini yako vibaya unakasirika, sio umesha, lakini mpira ni burudani tu. Watu wasikosane wakatengeneza uadui na umeona wakati mwingine mtu akiwa Simba eti Yanga wote hawampendi, akiwa Yanga Simba hawampendi. Nafikiri ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, na wakati mwingine haya mambo yanaletwa na aina ya watu ambao wanateuliwa kwa ajili ya kuzungumza kwa ajili ya hizi timu. Na bahati mbaya au nzuri, nimeona siku hizi imefikia tu hata watu kutoa maoni wanaogopa, kwa sababu wanaona watasemwa. Si umeshaelewa? Kusemwa mtandaoni ni kazi bure tu. Yaani mtu anaweza kusema mtandaoni in 2-3 days hicho kitu kimeshaisha, watu wameshasahau, maisha yanaendelea. Lakini kama una maoni yako unayaona ni positive, unaweza ukayatoa hata kama unaikosoa klabu yako. Mimi ndio umekuwa msisitizo wangu. Sema inaweza kawa na faida. Kwa hiyo usifikie hatua klabu ya kwako wewe alafu unatishwa na watu pia. Klabu za Tanzania ni za sisi wa Tanzania, tuziunge mkono zote, na mimi natamani kuona klabu zetu ikiwezekana msimu ujao, mfano Yanga, Simba kwenye Champions League kwa zinakwenda nusu finali. Alafu Azam na nani Singida na wenyewe kule wanakwenda nusu finali, ili kuendelea kuipandisha Tanzania kisoka, kama ambavyo umeona safari Yanga wamekwenda finali na Simba wamekwenda robo finali. Umeona point waweza kusanya Simba ni nyingi sana kwa sababu ya Champions League. Inazidi kutuwekea uhakika wa kuwa tuna timu 4 kila msimu, ambao ni jambo zuri zaidi, kwa sababu hii kifedha kwa maana ya uchumi, lakini kimafanikio kwa maana ya mpira, nafikiri Mungu inatusaidia. Kwa hiyo tuseme Mungu tumuombe iweze kufanyika hiyo na mambo ili yawe vizuri zaidi. Ubwabwa time now.
Jamaa anaita ubwabwa. Anaita ubwabwa.